CCM sisi nimekwambieni zamani, sio si kazi yetu. Tuna vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo hivi vipo kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Jukumu la vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, la kwanza, kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa kama mtu kapewa kwa katiba hivyo, tena shauri yako. Lakini suala jingine la vyombo vyetu vya ulinzi kama jeshi la wananchi, kulinda mipaka ya nchi yetu. Hatosita wenye jukumu lao, ukiashiria uvunjifu wa amani na idara zetu nyingine za kiintelijensia, wao wamepewa kwa mujibu wa katiba mamlaka ya kukamata, sawa, kuweka ndani, kuhoji, kukupeleka mahakamani. Sio CCM bwana Sefu. Sisi tumekabidhiwa serikali hii, tunaisimamia, na maneno yetu ni haya: mtu yoyote awe CCM awe chama chingine akihatarisha usalama wa nchi yetu, vyombo hivi vipo kwa mujibu wa katiba na sheria. Kwa maana mtu yoyote atakayechochea uhalifu na jinai haifi, si ndio? Wenye kazi yao watadili nayo, sawa. Swala jingine kutukutanisha, sisi hatuna tabu bwana, tuko tayari bwana. Sisi CCM tuko tayari kwa jambo lolote lenye maslahi ya nchi, lakini lifate utaratibu, sawa. Na ndio maana tumekuiteni hapa, tunazungumza na nyie, tunataka suluhu, tunawakumbusha wenzetu kwamba waweke mbele maslahi ya Watanzania, wasiochochee vijana wale. Kesho na kesho kutwa wakishauawa tena, wenyewe wanasema huko kuna vizuka 20 na ngapi sijui wanapigia bakuli. Sasa tena na wewe akili yako kijana, kumbuka akakuwa wewe, kuna mzee wako, kuna mkeo, ndugu yako. Mwa Kiswahili mnaweza kumchukua mtu au mnyama mpaka kwenye chanzo cha maji, si ndio? Lakini usimdhalimishe kunywa maji. Nini maana yangu? Sisi tumeleta GNU, si ndio? Tumewaleta ndani ya serikali, au sio? CCM hiyo tumewaleta ndani ya, tuzungumze basi ndani ya serikali. Wewe hutaki. Tumeunda kikosi kazi, tuzungumze. Unasema mimi sizungumza na nyie, nazungumza na mwenyekiti wenu. Dharau. Kwa taarifa yenu, mwenyekiti wa CCM haamui maamuzi ya CCM kama yeye. Vikao ndivyo vinavyoamua. Sasa mtu shampa platform, tuna kikosi kazi, si ndio? Tuna 4R, tuzungumze huku. Wewe unasema sizungumza na nyie, mimi nazungumza mtu. Sawa. CCM imejionyesha na imejitoa kwa kiasi kikubwa. Sisi ndo tuloruhusu hivyo. Tuna GNU, au sio? Tulikubaliana kwenye vikao vya chama tukapitisha maamuzi. Ile kualita wenzetu, njooni tufanye kazi pamoja. Hilo dogo nikuulize, tuwakaribishe wapi? Tuwatie kwenye kwapa tena Sefu au? Nijibu wewe sasa, nakuuliza wewe. Nishakupa paka makamu wa kwanza na ving'ora, nishakupa mawaziri, njoo tuzungumze. Wewe unatoka nje unapiga kelele nje. CCM ni chama ambacho kikongwe sana na chama ambacho kina wafuasi wengi. Labda nikupeni namba ndogo tu kisayansi kabisa, alafu nyinyi mtafanya wenyewe hesabu. CCM hapa Zanzibar tuna matawi 454. Ukifanya roughly tu kila tawi moja tuna wanachama 1000. Tuna wanachama zaidi ya 3000 kila tawi. Ukifanya hesabu ndogo tu tayari hapo tuna kura ama tuna wanachama ambao tukipigia kura CCM zaidi ya 400,000. Na Tume ya Uchaguzi haijawahi kuwa na wapiga kura uchaguzi uliopita waliopiga kura 500,000. Sawa, walikwenda kwenye 480,000 kidogo tu. Kwa maana automatically CCM mtaji wa wanachama wake tu tayari tuna 400,000. Kwa tusio moja tu kuwahimiza tu, na sasa mpango wetu hatuna mwanachama atakuwa haendi kupiga kura. Automatically hapo kama unapiga uchaguzi kwa idadi hiyo tu, kwa mujibu wa ratio ya tume ya uchaguzi, kaangalieni hata mkigogo mtaona uchaguzi uliomalizika waliojiandikisha walikuwa kama 600,000, lakini walipiga kura kama 400,000 na kidogo tu. Automatically na asilimia ngapi hapo? 60, asilimia 70. Mbali wapenzi, mbali washabiki wanaompenda Comrade Mbeto tu aendelee kuwamweneza CCM ishirie. Wengine wataenda kupiga kura sasa tunampenda Mbeto tu, wengine sasa tunampenda Dr. Dimwa tu, wengine tunampenda Dr. Mwinyi tu. Sasa mbali wale wapambe wetu tu wanaojaliza hapo, kura ngapi hizo?
Kwa maana ndio maana tunasema CCM kushinda kwetu lazima, na tunaposema CCM kushinda lazima, ibara ya 5 fasili ndogo ya kwanza, si kama kwa njia nyingine. Tayari hesabu hizo nakupeni ni waandishi na matawi hayo gogo katika simu yako utayaona, na kuna na matawi zaidi ya hapo. Lakini la pili ukazungumza kwamba
Msimamo hajakuja. Msimamo wenu ni nini?
ikibadilishwa sheria
Kabla yani nyinyi msimamo wenu yani kwamba uchaguzi wa kura mapema au
sisi msimamo wetu kushiriki uchaguzi, atakapoanguka ndivyo atakapochinjwa. Kwa maana sisi hatuna mjadala wa kususia uchaguzi bwana. Sisi ikiwa kura ya siku moja kama zamani, kwani sisi tangu 95 tunawapiga au? Kwa maana hiyo iwe kura ya mapema, iwe kura ya mapema, huu mziki kama kawaida. Ndio maana nikakwambia nilipokutajieni namba ya kura, automatically sisi hawa watu wanataka kutengeneza attention. Kama labda CCM tunaogopa sisi kura ya siku moja. Hapana, sisi tunaheshimu katiba na sheria tu. Na ndio maana sisi yes na waandishi wa habari sisi tuko tayari hata kura ya nusu siku. Ile nusu siku sisi tuko tayari sisi, wala hatuna shida. Lakini sisi kama sisi tunaheshimu katiba ya nchi na sheria, hatuwezi tukakiingilia chombo cha kisheria. Wao watafuta utaratibu wa convince mamlaka ipeleke baraza la wawakilishi iseme tunarudi kama kawaida, basi mtatuona tuna trot. Na wakati wenyewe enezi sio watoto wa mjini bwana, watu waambie tunashindwa wapi sisi. Kwa maneno nataka nikwambieni kwamba sisi CCM msimamo wetu, mbuzi atakapokuja kwa mganga atachinjwa na watu watapiga supu tu, wala sisi hatuna hofu na kitu hicho. Kwa maana sisi sio watungaji wa sheria. Sheria ikibadilishwa sie tuko siku moja tupo, siku mbili sie tupo. Na hapa lazima nikufahamisheni ndugu waandishi kwamba nchi hii na vyama vya upinzani zaidi ya 16. Ushafahamu? Tuna vyama zaidi ya 16, kwa wao tu hawajaingia. Na nyie si mfano mlioona kuna kipindi swali susa kina Juma Ali Atibu swali kwema bwana Karamba Dume, au sio? Kina Said Sudi swali kuwa. Kwa maana kwanza lazima na nyie waandishi na mtoe taaluma kwamba nchi hii haiongozwi na CCM tu na ACT na Chadema. Tuna vyama TLP, sawa, tuna Chauma, tuna Demokrasia Makini, tuna cha wakulima sijui ada Tadea, tuna vyama vingi na vyote vinashiriki kwenye uchaguzi. Kwani nyewe nikuulizeni hapa, kwani uchaguzi mdogo swali susia kwani vyama vingi hapa vilishiriki pale? Nadhani hilo jawabu unalo. Wakiamua kukaa pembeni, basi sisi tutakwenda na watakao kuwepo bwana. Kwa maana hiyo isifikirie kwamba ACT ikisema haingii labda uchaguzi nchi yao toka haufanyiki. Uchaguzi upo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar. Kila baada ya miaka 5 lazima tufanye uchaguzi. Jibu lako, sheria ikibaki kama kawaida, sie tumo. Ikibadilishwa, sie tumo. Sisi CCM ni watu wapevu, tumepevuka, tunaheshimu matakwa ya kisheria. Hili jambo limewekwa kwa sheria na huko nyuma lilikuwa halipo. Kwa maana sie tumo tu. Ushauri gani mimi nawapa? Ushauri tu hapo kwamba kwanza wenzetu wajue kwamba hivi vyama vyetu ni vitu vya kupita tu, sawa? Kwa mfano CCM ilikuwa haipo miaka 47 iliyopita nyuma, si ndio? Tulikuwa na ASP iko wapi? Lakini Zanzibar ipo, si ndio? Kwa maana tusifike pahala tukaiharibu nchi yetu eti kwa utashi wa vyama vyetu, sawa? Kulikuwa na ASP hapa makwambieni, huko nyuma nyewe hamjui wengine, tulikuwa na vyama vikubwa vina nguvu kuliko hata ACT. Wanajua kulikuwa kuna ZNP hapa, kulikuwa na ZPPP hapa, kulikuwa kuna Muslim Association hapa. ACT afike hata robo na watu. Kulikuwa kuna watu wazito hapa, kina Al Muslim Barwan, nyumba yake ilikuwa ile pale ofisi ya foreign sasa hivi ile. Ifunzeni historia. Hivi vyama vilikuwa vikubwa na viko wapi leo? Lakini Wazanzibari bado, nchi yetu bado ipo. Kwa maana hiyo, na washauri wenzetu kwamba kama wanahisi hii sheria ina matatizo, wafate taratibu, wakae na mamlaka, waishauri vizuri serikali, wakae na wadau. Basi ikiona kweli hii sheria tuiondoe kwa sasa, zile changamoto ambazo zilijitokeza kwa wakati ule, ikapendekezwa sheria hii, Sasa hivi zimeondoka, hakutokuwa tena na uzuiaji wa watu kwenda kupiga kura, ama labda kuna sheria za tume zikibadilishwa zikisema kama msimamizi wa kituo atapiga kura zake pale pale zote, kuna haja gani kuwa na sheria hii, si ndio? Lakini wafate taratibu zilizokuwepo, itaondoka tu. Lakini kutishia watu, kusimama kwamba jambo pasipo na utaratibu, mimi na ushauri wenzangu wa kimaslahi mbele ya nchi yetu, hakuna jambo ambalo halizungumziki. Sio CCM kuzungumza ndio kaida yetu. Juzi mmemsikia katibu mkuu wa chama Comrade Dr. Emmanuel John Nchimbi, sawa, alizungumza swala la rufaa zile kuwaingua, akasema ya nini, warejesheni watu wakagombee, si ndio? Na leo alhamdulillah kila mtu anakwenda. Ile ndo akili kubwa ya CCM, kwamba CCM haijapata wala haitaki kubebwa kwenye uchaguzi, inasimama kwa muscles zake wenyewe. Hilo na washauri wenzangu wafuate taratibu za kimazungumzo, na tuna vikosi kazi, tuna 4R za mama, wazungumze. Jambo likija likipitishwa na baraza la wawakilishi, sisi tuko tayari kushiriki kwa hali zote, lakini si kutishia kumwaga damu za Wazanzibari. Lakini la mwisho, kuhama, si ndio? Makundi yale. Mimi nadhani nilizungumza wakati nazungumza dosi yangu. Bahati nzuri sote hapa Pemba tunaijua. Kuna mtu ajui Pemba hapa? Hakuna, eh? Hivi nikuulizeni nyie, Pemba mnaikumbuka nyie? Kulikuwa kuna mtu anaweza kasubutu? Leo wanachama kwa wakati mmoja zaidi ya 2000 pale Gombani, hamkuwaona nyie? Alafu wengine unasema kadi fake. Hivi mtu msoma utenzi wao, nani asomjua yule dada hapa? Yule mama alikuwa ngome anaendesha ngome, ni amumjui pale? Watu wale watu maarufu. Hii bwana mwiba umewakaa. Na chengine nataka niwaambie wenzetu. Mimi nawaambia Pemba tutaenda kuimaliza yote. Kesho kutwa nakwenda tena Pemba. Na ziara yangu na ziara makamu wa pili abaki mtu. Mimi hapa na orodha ya wanachama zaidi ya 1000. Na mkitaka labda si drama, nikuonesheni hapa na kamera zichukue ujumbe uliokuja hapa. Nikuonesheni. Sawa? Nitakuonesheni hizi hapa ipo. Njoo uone kama unataka ujiridhishe. Hizi hapa. Shafahamu. Wanaomba mwenezi unakuja lini? Nini kilichowapelekea? Unajua zamani kulikuwa na siasa za chuki, kubagua. Rais Mwinyi ameziondoa. Na Rais Mwinyi amefanya nini? Amesikiliza changamoto ni nini? Maendeleo. Leo mji wa Kikwajuni unajengwa ule, si ndio? Na pale Mfikio unajengwa. Leo Pemba bandari zake kubwa zote zinajengwa tena kwa wakati mmoja. Sasa hivi serikali inasubiri imalizike tu bandari ya Shumba mjini ile, tuifunge bandari ya Wete, tujenge, itakuwa multi purpose port kama inayojengwa hapa Bumbwini Mangapwani. Barabara kila kona, uwanja wa ndege wa kisasa unajengwa Pemba, na Disemba hii, Novemba hii mwishoni, Disemba mwanzoni unaanza uwanja kujengwa, ambayo ndege lolote unalijua wewe litatoa Pemba. Kipi kilichokuwa Pemba Unguja kipo Pemba hakipo. Gombani umemsikia juzi hapa alikuwa anapiga makelele. Maskini rafiki yangu Alisali Alberto hata hajui. Maana mimi rafiki yangu sana ule. Mwana michezo, mwana habari nguli. Leo unahoji rais kufanyia marekebisho makubwa uwanja wa Gombani. Rais amesema nini? Uwanja huu ufunike kama wa amani. Uwekewe viti, utengezwe VIP, uwekewe wanaita nini ile? Uwekewe na nini? Parking. Uwekewe na uzio. Sawa, uwekewe na wanaita sound system ya uwanja. Ujengewe zile dressing room uwe vya kisasa. Hilo baya kuwafanyia Pemba. Hati mtu anakuja kuzungumza wakati hivi vitu kwa mkandarasi wa mwanzo vilikuwa havimo, na watizame. Sasa huyo ndio Dr. Mwinyi. Sasa ndio maana kwa haya wananchi wa Pemba hawana sababu. Leo mwananchi wa Pemba mfano kule Makangale alikuwa kuona gorofa ni hadimu, angalieni magorofa. Dr. Mwinyi kajenga skuli za kisasa mpaka Kojani kisiwani. Sasa watu wanayaona, ndio maana hawana sababu kubaki kwenye upinzani. Lakini jengine Wapemba wanaona yale majimbo ambayo CCM wana mbunge na mwakilishi, jinsi maendeleo yanapokuwa haraka. Mmemwona Chande, mfano namtolea Chande. Mmemwona Salimu Wagando, kina Dedi, mmeona majimbo jinsi yalivyobadilika kwa maendeleo. Kwa maana sasa wananchi wa Pemba wenyewe, hivi nani anaweza kuchukua kundi zima la Pemba lile? Au tukachapisha kadi, au wengine wanasema oh, sisi kadi zile si zetu sasa hivi tuna electronic. Hiyo CCM yenye serikali bado hatujakuwa na uwezo, kila mtu kwa na kadi electronic, wao uwezo wanaopata wapi? Wanatafuta ile lugha tu kutaka kuwaaminisha watu, lakini kwa kweli wako hali mbaya. Na mimi nimekwambieni hapa kuna viongozi kubwa, kesho kutwa ninakwenda tena, hili nazungumza hadharani. Tuna ziara makamu wa pili kesho kutwa, tunakwenda kuzoa kijiji kizima. Na kama uongo, subiri nitafute uwezo, nitakuchukua waandishi nyote nyie mkashuhudie, mwende Pemba, yaani nyote nitakubebeni mkaone hiyo kazi ya CCM ambayo inakwenda kufanyika. Kwa maana hiyo, Jesse, nataka nikwambie watu wanatoka kwa wenyewe kwa ridhaa zako, kwa ridhaa zao, kila pahala unapokwenda. Watu sasa hivi wamebadilika, wana focus maendeleo, na hili wenzetu limekuwa mwiba sana kabisa. Hata maboresho ya kuweka VAR hapa uwanja Amani, hilo baya. Sasa ndio sasa wenyewe. Sasa Dr. Mwinyi anawapiga kwenye mapigo hayo. Yeye mmemwambia, tutaona sasa tumemwambia Mheshimiwa Rais, usiseme kitu sasa hivi bwana. Tuachie sisi, maana hapa ni yetu. Sasa kwa maana hiyo masuala yako matatu, ushauri wangu ACT wajitathmini. Kwanza, hawana mtu kama Maalim Seif mwenye mvuto. Yupo mtu tu pale anapata riski yake basi. Sasa hamwezi mkalinganisha na watu ambao wameandaliwa muda mrefu. Mimi nadhani Jesse mmekujibu sana. Rashidi, sheria ikibadilishwa kama nilivyozungumza mwanzo, sisi ikibadilishwa sisi tuko tayari popote tutakapokwenda. Sheikh Hatibu, chama kimejipanga vizuri, tena tumejipanga vizuri kweli kweli rafiki yangu. Kila siku unaona tuna vikao, na ninakwambia mara hii bwana, hawa jamaa ndo maana wanataka kutia mpira kwa pale mapema. Unajua wenzetu wale wanaona, wanajua. Kwanza hawana mgombea mwenye mvuto. Tuwe mtu someni nyie. Kuna mtu pale? Pana mtu pale wa kusimama kwa Dr. Mwinyi? Wanajaribu kumpamba pamba hivi, kumtengeneza kama Joyce Oo, kumtetea maboksi ili lakini wapi bwana? Wewe bwana Alhabib. Mimi nadhani kwamba chama kimejipanga vizuri. Nakuja huko limo mu GNU. Nakuja. Lakini kuhusu GNU kwanza nampenda mfahamu waandishi wa habari. GNU imekuja kwa matakwa ya CCM. Mnakumbuka tulikutana mkoa wa Mara, Butiama, wakati wa Rais Kikwete anaingia, Rais Karume anamaliza muda wake. Tukazungumza kwenye halmashauri kwa taifa, tukakubaliana kwa Zanzibar tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Kama tumekubaliana tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, tukasema basi. Bahati nzuri tukaja hapa tukawa na kura za maoni, ikafanyika mabadiliko ya 10, si ndio, ya katiba ya Zanzibar. Na mabadiliko ya 10 yakaweka vizuri kabisa. Chama kitachoongoza kwa kura kitatoa rais na makamu wa pili, na makamu wa pili ndio atakuwa mtendaji mkuu wa serikali, si ndio? Makamu wa kwanza atakuwa mshauri wa rais na atapangiwa kazi kwa mujibu wa rais atakapoona. Uwiano wa mawaziri utatokana na viti vya uwakilishi watakapopata. Mambo mazuri na anakwenda. Na hapa natamka, CCM tunaamini uwepo wa GNU ndio kuwepo kwa Zanzibar salama. Kwa maana kama Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono kuwepo serikali moja ya kitaifa ili kupata mawazo ya wenzetu. Hii nchi yetu sote sisi hatuna uchoyo, lakini tuheshimu ile katiba na ule mgawanyo uliokuwekwa. Leo nataka kwenda kumwambia rais mpaka share akupe. Haya ni mamlaka yamewekwa kwa rais. Sasa simama pale ambapo sheria imekuweka yale majukumu yako, na ukitaka jambo, ukitaka kwenda kumshauri mfalme, msifu kwanza. Leo unataka rais akupe vitu unavyovitaka wewe, asubuhi yako unatoka kumtukana, unakaa na vijana wako, kesho unakwenda kwa rais akupe. Hata wewe utakupa mie? Hakuna mtu huyo.
Kwa maana hiyo mimi naomba wenzetu watumie nafasi nzuri kuwepo kwenye GNU, kukaa vizuri na Mheshimiwa Rais kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa maana hiyo GNU tunaamini ndo suluhisho pekee la matatizo ya Zanzibar. Kwa maana hiyo Chama cha Mapinduzi, kauli yetu na kauli ya CCM ndio hii. Sisi tunaunga mkono uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini tuheshimu taratibu na sheria zile zilizowekwa katika kuendesha serikali hiyo. La mwisho, tunazima zote, tunaasha kijani. Unajua uzuri wa ubunifu wa CCM. CCM tuna ubunifu. Ile ni mziki wa watoto tu vijana wa CCM. Mmeona shughuli yao sio ndogo. Bali chama chengine, sisi tuna jumuiya ngapi? Tatu. Mliona pale UWT walifanya na mvua, mlikuwepo eh? Mnazi mmoja hapajatosha pale. Mmeona vijana Gombani, mmeona vijana Amani, mmeona wazazi kule Verde. Hizi ni jumuiya tu za chama. Katizama kwa wenzetu, kama utapata hatu 20 tu. Nakupeni challenge hii. Katizameni zima, tunazima zote tunawasha kijani ama kijana na kijani. Kalinganishe na wao vijana wao. Wanakwenda pale holi la maji wanaingia watu watano tu na halijai. Sisi tunafurika uwanja yote. Hiyo ndio CCM. Sasa halafu utakuja kuhoji ushindi wa CCM wewe. Hizo ni nini? Jumuiya. Sasa kwa maneno nataka nikwambieni, swala la kijana na kijani ni mambo ambayo utaratibu wa jumuiya zetu zinafanya kutoka kuleta hamasa. Lakini nimalizie, ni waombe wa Tanzania tuendelee kudumisha amani, lakini nitumie kikao hichi kwanza kutoa pole kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Mmesikia juzi mkoa wetu wa Dar es Salaam umepata pigo kwa kuongokewa kudondoka gorofa lile. Tuwatakie pole wa Tanzania wenzetu waliojeruhiwa, lakini tuwaombee Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu waliotangulia kwenye ajali ile peponi, na tunampa pole sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msiba ule, msiba wetu sote, na Mungu atupe moyo wa subira ili kuwaombea wenzetu na wale ambao majeruhi wapone haraka, na wale bado wapo chini ya vifusi, tunasikia wengine wazima wanapo glucose, basi tuombee vikosi vyetu vya ulinzi na usalama viendelee kuwaokoa ndugu zetu ili tuje kushirikiana nao katika ujenzi wa taifa letu. Asante sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.